Umoja wa Ulaya upo hatarini kupoteza usambazaji wa gesi kutoka nchini Qatar. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa nishati wa nchi ya Ghuba ambayo inasafirisha gesi kutoka katika taifa hilo la Qatar kuelekea katika Umoja wa Ulaya. Qatar itasitisha usafirishaji wa gesi kwenda Umoja wa Ulaya ikiwa nchi wanachama zitatekeleza sheria mpya kuhusu utoaji wa hewa ukaa. Waziri wa nishati wa taifa hilo la Ghuba Saad Al-Kaabi aliliambia gazeti la Financial Times. Qatar imekuwa muuzaji muhimu katika Umoja wa Ulaya baada ya Brussels kuamua kuachana na gesi ya Urusi kufuatia kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine mwaka 2022. Hata hivyo, Qatar imesema kwamba muda si mrefu itaweza kuachana na usambazaji wa gesi katika mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Iwapo nchi yoyote ya Umoja wa Ulaya itaweka adhabu kwa Qatar chini ya maelekezo ya uendelevu wa biashara kutokana na hali ya umoja huo, Doha itaacha kusafirisha gesi yake asilia LNG kwa jumuiya hiyo, Al-Kaabi aliliambia shirika hilo la habari siku ya Jumapili. Qatar Energy, kampuni ya nishati inayomilikiwa na serikali, ina mikataba ya muda mrefu ya LNG na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya zikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Italia na Uholanzi. Sheria za Umoja wa Ulaya za uzingatiaji wa makini zilipitishwa Mei mwaka 2023. Ni sehemu ya mkakati wa kambi hiyo kufikia uzalishaji usiozidi sifuri ifikapo mwaka 2050. Sheria hiyo inasema kutofuata sheria kunaadhibiwa na faini ya hadi asilimia 5 ya mapato ya kila mwaka ya kampuni ya kimataifa. Al-Kaabi alisema kuwa faini hizo zingeathiri pamoja mapato ya Qatar Energy ambayo yanaunga mkono moja kwa moja serikali ya Qatar na raia wake. Kama kesi ni kwamba nitapoteza asilimia 5 ya mapato kwa kwenda Ulaya, sitokwenda Ulaya kupeleka mafuta, sidanganyi, Kaabi alisema. Siwezi kupoteza aina hiyo ya pesa na hakuna mtu ambaye angekubali kupoteza aina hiyo ya pesa, alisema. Haiwezekani kwa mzalishaji wa nishati kama Qatar Energy kuwiana na lengo la Umoja wa Ulaya hadi kufikia sifuri kama ilivyoainishwa na maagizo kwa sababu ya kiasi cha hydrocarbon inayozalishwa, waziri huyo alisema. Hata hivyo, nchi za magharibi zinahitaji kuona mataifa mbalimbali yanaepukana na hewa ukaa ambayo hutokana na uzalishaji wa mafuta pamoja na gesi. Iwapo itapigwa kwa adhabu kubwa, Qatar Energy haitavunja mikataba yake ya LNG, lakini ingejaribu kutafuta njia za kisheria. Hatutokubali kwamba tuadhibiwe, alisema. Hatutaacha kupeleka gesi Ulaya, lakini ikizidi tutaachana nao. Kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari 2022, Umoja wa Ulaya ulianza kuchukua nafasi ya gesi ya bomba la Urusi na LNG ghali zaidi kutoka Mashariki ya Kati na Amerika. Umoja huo bado unapata gesi ya bomba kutoka Urusi kupitia mtandao wa usafiri wa Ukraine, lakini makubaliano kati ya Moscow na Kiev yanatazamiwa kumalizika Desemba 31. Mamlaka mjini Kiev zimesisitiza mara kwa mara kwamba mpango huo hautaendelea. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini kubwa tulilokuwa nalo ni kile kilichoelezwa na Qatar kwamba haipo tayari kusambaza gesi katika mataifa ya Ulaya ikiwa yataitoza asilimia 5 kutokana na uzalishaji wa hydrocarbon. Lakini wachumi wanasema hili litasababisha anguko kubwa la kiuchumi kwa nchi za kimagharibi. Basi endelea kutufuatilia. Naitwa Dama Hussein.